Taarifa ambayo pia inafungamana na mafuriko ni kwamba zaidi ya familia 3400 sasa zimelazimika kupiga kambi katika shule ya msingi ya Namanjalala, eneo bunge la Kwanza, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya kuathirika pakubwa na mafuriko yaliyosababishwa na maji baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni taswira ya hali ya mambo baada ya mto Sabwani kuvunja kingo zake na kusababisha mafuriko makubwa katika vijiji kadhaa eneo hili la Namanjalala. Wakazi hapa sasa wamelazimika kuhama makazi yao na kukimbilia kwenye shule hii ambayo kwa sasa wamefanya kuwa makazi yao. Wengi hapa wakiwa kina mama na watoto wamelazimika kukesha wasijue la kufanya, huku wakikariri masaibu yao.
Maji, nyumba zimeanguka, hatuna pahali pa kukaa. Tumetembea mpaka miguu kwa sababu ya kutembea kwa maji chafu imekataa, mpaka inabidi tutembee chini kwa sababu miguu zimefura.
Maji imenitesa mara mingi, niliingia na Manjalala hii kama niko na afya mimi mzima. Maji iliniamkisia asima. Asima haitaki kwa ubaridi, itaki kwa maji. Hata usiku ya leo mimi kwa hiyo nyumba nilikuwa nasimia tu, sina amani mpaka saa hii sijakula kitu.
Ukosefu wa kingo kwenye mto huo umetajwa kuchangia pakubwa hali hii, hali ambayo imeathiri pakubwa miundo msingi ikiwamo barabara na mazao shambani, huku serikali sasa ikitakiwa kujitokeza na kuwekeza kwenye ujenzi wake.
Hii tatizo lilianza kitambo, tangu tuishi mahali hapa. Tumelilia serikali ikakuja ikatuundia daiki, na hiyo daiki ijamaliziwa. Mwaka jana walikuja wakatuambia wanakuja kutumalizia upande ya chini, lakini hawakukuja. Sasa mwaka huu maji ndio imesiti kupita kiasi, kupita miaka zote.
Wasemavyo mgeni njoo mwenyeji apone. Serikali kupitia ujumbe wake ukiongozwa na waziri wa mazingira Deborah Barasa umejitokeza na kutoa msaada wa malazi na vyakula unaogharimu shilingi milioni 29, msaada ambao huenda ukawa afueni kwa waathiriwa.
Tumeleta mablanketi, tumeleta mattress, tumeleta chakula ya pesa 29 million Kenya shillings. Na hii ni mwanzo. I have tasked the county government as well as some representatives from the national government wa conduct assessment, waangalie hali upande huu, watu wangapi wameathirika na nini ingine tunafaa kuongeza, ndiposa watu wa Trans Nzoia wajue government, national government tuko pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto hajatuacha nyuma.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, tutoke na